Zote ni zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Hebu piga Yesu vigelegele. Kama mchungaji alivyopiga vigelegele, maana unapopiga vigelegele kuna ngome inaanguka, kuna njia inatokezea kwa ajili yako. Piga vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtakatifu, pokea sifa zote ni zako. Tunakubariki Baba. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako, ninakufurahia, nina furaha kuwa karibu na wewe, ninakufurahia. Wewe ni wa kipekee, wewe ni wa thamani. Jione kama Mungu anavyokuona. Mwambie jione, mwambie jikubali, jione umekubaliwa na Bwana. Mwambie umekubaliwa, mwambie ninajua mtu mmoja aliyekubaliwa ni wewe. Kama unajua, piga vigelegele kwa Yesu, pigia Yesu vigelegele. Haleluya! Ushindi wetu uko katika kupiga vigelegele. Ushindi wetu uko katika kupiga vigelegele. Huwezi kushinda bila kupiga vigelegele. Haleluya, haleluya! Ninaomba ukae dakika 5, unipe masikio yako ya ndani, unipe macho yako kutazama. Haleluya! Usikalie kinywa chako, bali kalia kiti chako. Haleluya! Basi fungua nami Isaya ile 49 mstari ule wa 25. Anasema, naam, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, na kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Haleluya, haleluya, haleluya! Unayo furaha kwa ajili ya hilo neno, maana ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Anasema haleluya, Bwana anasema naam, kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asema hivi, hata jeshi waliofungwa kihalali, anakwambia wataokoka. Haijalishi familia yako imefungwa kwa muda gani, lakini anasema watafanyaje? Wataokoka, watapokonywa. Neno la Bwana ni kweli na niamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya meza ya Bwana. Kuna mambo hujayaona, kuna mambo unayatamani. Hebu dhamiria. Neno la Bwana anasema naam. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi lile gari unalolitaka hujaliona, utaliona kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna kibali, kuna wisho mpya. Unapokunywa siku ya leo damu ya Yesu, atateta na anayeteta na wewe, atateta na hatima yako, atateta na wanaokurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni kweli. Haijalishi familia yako imekaa kifungoni kwa miaka mingapi, kunywa kwa ajili yao. Yeye ambaye ni Bwana wa mabwana atateta na hicho kinachokurudisha nyuma, na hicho kilichokalia mali zako, leo atateta kwa kuinywa damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ni kinywaji cha kweli. Damu ya Yesu na mwili wake ni chakula cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposhiriki leo, hao walioinuka kinyume na hatima yako atawalisha, watakula nyama yao, watatafunao na wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Haleluya, haleluya. Na anasema na hao wanaokuonea, hii ni neno la hiyo ni kweli, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao. Unapokunywa damu ya Yesu siku ya leo, adui zako watakulana wao kwa wao, tuseme kwa neno jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Watalishwa nyama yao, maana ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu, kuna upenyo, kuna kibali. Haleluya. Maana damu ya Yesu inasamehe, umeshasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema atateta nawe, nami nitawaleta wana wako.
Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wako unapokunywa, kunywa kwa ajili ya ndugu zako, kunywa kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki na wenyewe watashiriki. Haleluya. Atateta, yeye atateta sasa kwa ajili yako. Yeye atasimama kwa ajili yako, akiwalisha nyama yao, akiteta na hicho kinachoteta na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umaskini utaondoka kwa kuinywa damu ya Yesu. Umaskini utaondoka kwa kula mwili wa Yesu. Maana mwili wake ni chakula cha kweli. Haijalishi ni familia yako ikoje. Haijalishi watoto wako ni watukutu kiasi gani. Kwa kushiriki damu ya Yesu siku ya leo, utukutu utaondoka. Shiriki kwa ajili yao. Shiriki kwa ajili ya familia yako. Shiriki kwa ajili ya biashara yako. Ile biashara unaitamani utaiona ikistawi. Ni kwa sababu ya nini? Ya hii damu ya Yesu. Yeye atasimama, yeye ni Bwana majeshi. Atasimama kwa ajili yako. Atasimama kwa ajili ya hatima yako. Hata kuacha na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi familia yako imekaa utumwani kwa miaka mingapi, anasema atateta. Huyu ni Bwana wa Bwana, mfalme wa mfalme. Tumekuja nyumbani mwake siku ya leo. Haleluya! Haleluya! Hebu shangilia kwa ajili ya neno la Bwana. Unapokunywa damu ya Yesu, mafarakano yataondoka, ugomvi utaondoka. Mume wako alikotekwa ataachiliwa, atapokonywa mikononi mwao. Maana Bwana amedhamiria kuteta nao leo. Wanalishwa nyama yao. Huyu ni Bwana majeshi, tumekuja mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Acha kuwaza yaliyopita, anza sasa leo. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiria kwa ajili ya ndugu zako, dhamiria kwa ajili ya wadogo zako, dhamiria kwa ajili ya baba yako na mama yako. Bwana majeshi atateta nao. Wewe shiriki kwa ajili yao, kwa niaba yao, jifungamanishe, maana hii ni damu ya kipekee, ni damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu mimi na wewe. Haleluya, haleluya. Mbele ya damu ya Yesu hakuna hatia yoyote, hakuna kitakachobaki kwako. Ni biashara unaitaka kwa kuinywa damu yake, kwa kuisherehekea hii damu ya Yesu siku ya leo, nakwambia hiyo biashara unaichukua, hilo shamba unalichukua, hilo chumba unalichukua. Haleluya. Ni watoto hawaelewi, kunywa kwa niaba yao. Ni huelewi elewi, kunywa kwa ajili yako mwenyewe, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana majeshi atasimama kwa niaba yako. Familia yako itapokonywa, haijalishi imetekwa kwa miaka mingapi, kwa kunywa damu ya Yesu, hata masikio yaliyoziba yatazibuka. Yeye amesema, Bwana Yesu asifiwe, atateta na hicho kinachoteta na wewe, hicho kinachokuinukia yeye atateta nayo. Yuko Bwana majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hujaiona fursa kwa miaka mingi, hebu leo dhamiria unaposhiriki siku ya leo, ili ukaone hayo unayotaka kuyaona. Ni watoto hawaelewi, wataelewa kwa kuinywa damu ya Yesu. Kwa unaposhiriki siku ya leo, utaona kuna kitu kizuri kinakutokezea leo. Kuna kitu kizuri kinatokezea kwako. Kazini kwako kuna kitu kizuri kinaenda kukutokea. Katika mtaa wako kuna kitu kizuri kinaenda kukutokea. Haleluya. Shiriki ukijua kuna kitu kizuri kinakutokea. Nena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana unapoinywa damu ya Yesu, unaposhiriki kwa niaba yao, familia yako inapokea wokovu. Inapokea wokovu, inapokea kibali, inapokea utajiri. Haleluya. Kunywa kwa niaba ya mume wako. Kuna mambo huelewi, shiriki kwa niaba yao. Hii ni damu ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema na hao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Anasema ni hakika watajua. Haleluya. Ninaona kuna mtu siku ya leo atakaposhiriki atasema ni kwa sababu ya Bwana. Atasema ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Maana amesema Bwana ni nani? Atasema Bwana ni mwokozi wangu, Bwana ni mwokozi na ni mkombozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja JC Kingdom bahati mbaya, hapana. Tunajua mahali hapa kuna Yesu. Tunajua mahali hapa wagonjwa wakiinuka. Tumeona mahali hapa wenye ukimwi wakipona, utasa ukiondoka. Haleluya. Ambao hawajawahi kubeba mimba kabisa, tumeona wakiwa wamepakata. Huyu ndio Yesu wa JC Kingdom. Tumekuja kwake asubuhi ya leo. Kama unaamini, piga Yesu vigelegele. Piga vigelegele. Kuna ngome leo inaenda kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiria hicho kinachokutesa, roho yoyote inayokuvuta nyuma, mazoea yoyote inayokuvuta, nakwambia baada ya kuinywa damu ya Yesu leo utapata ladha ya ibada. Roho wa maombi atakukalia, roho wa mazoea ataondoka kwako, maana unapoishiriki itaondoa kila aina ya uharibifu, itaondoa kila aina ubaya kwako. Haleluya, haleluya. Dhamiria, shiriki kwa ajili ya ndugu zako. Nyuma yako kuna umati, kuna watoto. Shiriki kwa ajili ya mume wako. Haleluya. Hakuna kinachoweza kubaki nyuma mbele ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Baada ya leo kuna kitu kizuri kinakutokezea. Kuna mambo mapya yanaumbika kwako. Haleluya. Haleluya. Kama unaiamini neema iliyojua baba yetu Nabii Rehema Mtemi, piga Yesu vigelegele. Maana ni neema ya Yesu iko juu yako. Piga Yesu vigelegele vya ushindi. Unavikwa nguvu mpya. Unavikwa nguvu ya kupata utajiri baada ya kuinywa leo damu ya Yesu. Haleluya. Kuna ngome itaanguka. Kuna waliokuinuka wanaenda kufa. Hilo ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wataenda kuwa na akili sio ya kawaida. Akili ya kiungu inaenda, tabia za kishenzi na kitumwa inaenda kuondoka. Maana Bwana amesema, naam, nitateta. Nitasimama kwa niaba yako. Nitateta kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata jeshi la wafungwa alihodari watapokonywa. Ndugu zako watapokonywa kwa kunywa damu ya Yesu. Wanapokonya kule walikokamatwa. Wana JC wanapokonywa kwa kunywa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ile biashara yako, kuna watu ukute labda wanakuinukia, ninakwambia wanaenda kurudisha nyuma, wewe unainuka. Huyu ndio Yesu wa JC. Jeshi lolote lililokuinukia leo inaenda kuanguka. Wanalishwa nyama yao. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio Yesu wa JC Kingdom. Haleluya. Haleluya. Kwa kuinywa, kwa kuishiriki damu, utaona vyote watainuka. Utakapoenda katika familia yako, utakapoomba nao, kuna kitu kizuri inaenda kukutokea. Hautabaki pale pale, lazima utainuka. Dhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki, shiriki kwa namna yako. Ongea naye, dhamiria. Yeye atateta na hicho kinachoteta na wewe. Ataenda kusimama kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka ni wewe udhamirie kwamba ninaposhiriki damu yako, Bwana Yesu, nina hiki, kuna hiki kimenikamata, kuna hiki kinanirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa tuweze kuyaona aliyonena nasi kuanzia Januari hii. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa yale ambayo amesema nawe uyaone. Dhamiria, maana damu ya Yesu unapoenda kuishiriki itaondoa, yeye yenyewe itasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Bwana majeshi atateta na hicho kinachoteta na wewe. Mafarakano yataondoka ukidhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Amani itatawala baada ya hapa. Haleluya. Haleluya. Tabia unayoiona kwa watoto wako itaondoka utakaposhiriki siku ya leo. Haitabaki kwako tena. Umaskini hautaambatana na wewe tena baada ya leo. Haleluya. Maana damu ya Yesu ni kinywaji cha kweli. Mwili wa Yesu ni chakula cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hautaenda gizani kamwe. Utaona fursa. Utaona njia. Maana itakupa akili ya kipekee. Itakupa kuona fursa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaamini kwamba Bwana ni mkombozi wako? Ni mwenye enzi wa Yakobo. Ni mwenye enzi wa JC Kingdom. Haleluya.
Basi mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neno lake. Mwambie Baba asante, nimeelewa. Mwambie asante kwa uzuri ulio katika damu yako. Mwambie asante kwa sababu ninajua baada ya kuinywa damu yako kitu kizuri kinaenda kunitokea. Mwadimishe Bwana. Baba, asante kwa uzuri wako, asante kwa uzuri ulio katika neno lako. Asante maana wewe ni Alfa na Omega kwetu. Asante maana ukisema unalitimiza. Neno lako ni amina kweli, neno lako ni uzuri wetu. Asante kwa ajili ya neno hili Baba, asante maana wewe wasimama kwa niaba yetu, wasimama kwa ajili ya niaba ya watu wako.
Ita damu ya Yesu yenye nguvu, Damu ya Yesu Kristo yenye uweza. Ita damu ya Yesu Kristo yenye utajiri na mali. Ita damu ya Yesu Kristo yenye ushindi, yenye msamaha. Damu itakasayo, damu isafishayo. Ita damu hiyo kwa ajili ya familia yako. Ita damu hiyo kwa ajili ya ndugu yako ambaye hajaokoka. Ita damu hiyo kwa ajili ya aina yoyote ile ya ulevi. Ikakatike sahihi. Kila ngome lazima iachilie. Kila ngome lazima ivunjike. Sahihi, ita damu ya Yesu. Shataraba shekeribo. Yekekekekeke parabara dererebo. Yekerebo shakarababababababa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu iondoe kila tabia usiyoipenda. Ita damu ya Yesu iondoe kila uchafu, iondoe kila chafu, iondoe kila unajisi katika maisha yako, katika roho na damu na nyama. Ondoa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ondoe kila aina yoyote ya kutokutii, aina yoyote kiburi, jeuri, dharau ndani yako. Ita damu hiyo, damu ya Yesu Kristo, ita hiyo damu iondoe kila ugomvi katika familia yako. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye mamlaka. Hakuna ukombozi bila damu ya Yesu Kristo. Hatuokolewi bila damu ya Yesu Kristo. Na amesema haijalishi ni nani amekukamata, awe amekukamata kihalali, awe amekukamata kihalali, awe ni jemedari mwenye nguvu kiasi gani, leo unaachiliwa. Raba rika parabasika rabasaya karabashaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema, e Bwana, Bwana majeshi, mkombozi wa Ibrahim, Isaka na Israeli, wewe ni mkombozi wa JC Kingdom Family. Umesema hata kama nimekamatwa kihalali au nimefungwa na mwenye nguvu kihalali, umesema haijalishi. Siku ya leo umesema utateta naye teta na mimi, anayeteta na familia yangu, anayeteta na pesa zangu, anayeteta na amani yangu, anayeteta na utumishi wangu, anayeteta na hatima yangu, anayeteta na miliki yangu, umesema utateta naye, nami najua utateta naye, nami najua utateta naye. E Bwana, naposhiriki kula mwili wako na kuinywa damu yako, e Bwana, likatimia neno lako katika maisha yangu ambalo umesema utalisha adui zangu wote walionishikilia, walionizuia nisifanikiwe, walionizuia nisimiliki miliki yangu, walionizuia nisifurahie wokovu wako. Umesema utawalisha nyama yao wenyewe na kuwanywesha damu yao wenyewe. Napokunywa damu yako, napokula mwili wako, e Bwana, ukatimiza neno hilo kwa adui zangu, ukaokoe familia yangu, ukaokoe ndugu zangu, ukaokoe pesa zangu, ukaokoe hatima yangu, ukaokoe miliki yangu, ukaokoe hatima yangu, afya yangu, usawa wangu, ukaokolewe leo kwa damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu. E Bwana majeshi, umenena na neno lako umelikuza kuliko jina lako. E Bwana, umesema anayeshiriki kula mwili wako na damu yako, maana ni chakula cha kweli na ni kinywaji cha kweli, utamfufua, utamfufua, naye anakuwa hai kama ulivyo hai ndani ya Baba, naye anakuwa hai ndani yako. Kila kilichokufa cha thamani, kila kilichokufa cha thamani, iwe ni utumishi wangu, iwe ni afya yangu, iwe ni kiungo chochote, iwe ni ndoa, iwe ni chochote kile, iwe ni njia ya kupata pesa, njia yoyote iliyokufa, chochote kilichokufa maishani mwangu leo kikafufuke, leo kikafufuke, amani ikafufuke, upendo ukafufuke, kila kitu kilichokufa cha thamani katika maisha yangu na kikifufuke, kikafufuke leo naposhiriki damu yako na mwili wako, kikafufuke, kikafufuke. Fungua kinywa chako, omba, omba sahihi, omba sahihi, omba sahihi, omba sahihi. Oraba shekeribo saya karaba. Acha kuomba kipentekoste, acha kuomba kikanisa. Omba kama mtu aliyeokoka, omba kama mtu aliyechoka, anataka nguvu.
Kanisani kupokea kitu. Fungua kinywa chako, toka na majibu yako leo, maana kwa maneno yako unapewa haki, kwa maneno yako unahukumiwa. Leo tamka kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu. Leo naposhiriki kila kilichokufa, unajua kilichokufa ni nini? Kama ni biashara, iambie ifufuke. Chochote kile kilichokufa maishani mwako, kiungo cha mwili kikafufuke. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Talarabababa shaka karatirira mondariasi. Fungua kinywa chako, omba. Hakuna kinachozuia maisha yako. Wawe ni wanadamu, wawe ni mapepo, iwe ni mimea, chochote kile, iwe ni nyota, mwezi, jua, sayari inanena vibaya juu yako, inaenda kinyume na wewe, leo itaachilia kwenda kinyume na wewe. Yawe ni madini, yawe ni fedha na dhahabu, zinakukataa, hazitakukataa tena. Fungua kinywa chako. Wawe ni wanyama wanaenda kinyume na wewe, hawataenda kinyume na wewe tena. Karatarando marasaka ratoparita ramanda rakoshaka leka tarataparada. Kila giza lazima iondoke, maana wewe ni nuru ya Kristo Yesu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze. Chochote kilichokufunga lazima kikufungulie, lazima kikuachilie, lazima kikuachilie. Gereza lolote uliko lazima ibomolewe leo, lazima ibomolewe leo kwa kushiriki damu ya Yesu.
Ni juu yako kukaa makini ili kusudi kilicho chako ukamate. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kwamba haijalishi umekamatwa kwenye madhabahu yenye nguvu kiwango gani. Haleluya. Haijalishi umekamatwa na mwenye nguvu kiwango gani, cha kujua na cha muhimu na cha maana na cha msingi ni kwamba tunaye mwenye nguvu zaidi ya aliye hodari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza, nataka nikwambie kitu. Hakuna mtu aliyekuwa hodari kama Farao. Alitisha dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuwa na nguvu kama Farao. Alidiriki mpaka kushindana na Mungu na matendo makubwa anayaona. Musa anamwambia waache waende. Anasema kwa kweli nawaacha kwa sababu ya hili pigo. Lakini ghafla bin anasema hapana, ngoja niendelee kushindana, huenda nitafua dafu. Lakini nataka nikwambie, aliwaachia kwa jina la Yesu. Aliwaachia kwa jina la Yesu. Kama jinsi Farao alivyowaachia wana wa Israeli wakaenda kuitamalaki nchi ya Kanani, ndivyo itakavyokwenda kuwa kwako leo. Unakwenda kuachiliwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Ni kwamba kila kamba iliyofunga maisha yako itaachia. Kila kamba iliyofunga biashara yako itayeyuka. Haleluya. Kila mkatale ambao uliofungamanishwa na wewe ukafunga mguu wako na kisigino ili usisonge mbele, ni kwamba huo mkatale utalegezwa, utadondoka mara moja. Ni kwa siku ya leo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Joshua pasipo Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikakwambia kwamba ukisikia huko chini Waamaleki wanaanguka, wanalia, wanachinjwa, jua kwamba kuna Musa ana fimbo ya Mungu mlimani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Musa amesimama na cha Mungu ili kusudi achilie uwezo na nguvu juu ya Musa, ili juu ya Yoshua, ili Yoshua apate nini? Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia kwamba haijalishi ni mangapi tutayapitia, haijalishi ni milima gani itainuka, madamu tunaye Musa. Haleluya. Madamu tunaye Musa wa Mungu, madamu tunaye Musa aliyeitwa na Mungu kutuongoza, kutupeleka kwenye nchi ya ahadi, iwe kwa jasho, iwe kwa kupigana, kwa nguvu na kwa uweza, tutafika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Madamu yuko Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa inafikia kipindi huwa anatupeleka kwenye madarasa kama Joshua. Siku moja akamwambia twende mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 42:18 unaweza kuandika. Neno la Yesu Kristo linasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mupate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anaona mambo mengi lakini hatii moyoni, na masikio yake yamefunuliwa, maana yuko mahali fulani pa kusukutuliwa, kutolewa uchafu kwenye masikio. Lakini cha ajabu, Roho Mtakatifu anasema hajasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema, tazameni nyinyi vipofu mpate kufanyeje? Kuona. Tazama ewe kipofu, tazameni ninyi vipofu mupate kuona, na nyinyi viziwi sikieni mupate kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni viziwi lakini wanasikia, wana masikio. Ni vipofu lakini macho wanayo. Lakini cha ajabu, kusikia hawasikii vizuri na kuona hawaoni vizuri. Biblia ikatufafanulia ni watumishi wa Mungu, wanakwenda ibadani, wanakuja kumwabudu Mungu wiki kila wiki, mwezi kwa mwezi, lakini hawajaona bado. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaona bado. Kuna vitu wanatamani waone, lakini neno la Mungu limesema sikia kiziwi upate kusikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama uone. Haleluya. Tazama. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu mmoja leo unakwenda kuona kwa jina la Yesu. Mtu mmoja ambaye umekuwa ukipapasa, unatafuta namna ya kushuhudia na kuona. Yapo mambo nakwenda kuyashuhudia kupitia mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja umekuwa ni kiziwi, umekuwa hausikii. Leo Roho Mtakatifu anakwenda kufungua masikio yako. Leo masikio yako yanakwenda kufunguliwa, ya damu na ya nyama na ya roho yote yatafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu na nyama na roho vitafunguliwa vyote. Maana ni Bwana amesema, tazama wewe kipofu upate kuona, na sikia wewe kiziwi upate kufanyeje? Kusikia. Kwa kusikia kwako inategemeana na utii wako. Je, uko tayari kusikiliza kile ambacho Mungu anakisema au utapuuza? Mungu atusaidie sana. Kusikia kwako kuko ndani yako. Haleluya. Na kuona kwako kuko ndani yako we mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Ndiyo maana mara nyingi mambo mengi neno la Mungu linasema kwamba macho yao yako wazi kabisa, wanaangalia, lakini mambo mengi yanatendeka hawayatii moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maajabu na miujiza na ishara vinavyotendeka kwenye huduma takatifu ya Bwana Yesu Kristo, JC Kingdom, mambo makubwa yanayotendeka. Wangelikuwepo watu wa kusimama na kushuhudia, dunia nzima ingekuja kuitika mahali hapa na kumtukuza Mungu wa JC Kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto ni kwamba waliopo wana macho hawaoni. Mungu atusaidie sana. Wanasikia hawatii wapi? Moyoni. Mungu atusaidie sana. Wanasikia mambo mengi lakini moyoni hayamo. Wanaona mengi lakini hawatii ndani. Bado kuna inta ambazo zimegandamana na masikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magamba ambayo yanawazuia kuona yale wanayoyatamani wengine kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatamani kuona amani kwenye ndoa zao, lakini amani haitokei bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magamba kwenye macho, lakini leo yatadondoka kwa jina la Yesu. Hayo magamba yatadondoka kwa jina la Yesu.
Haleluya. Saulo akapigwa upofu, akapelekwa kwa Anania. Anania akasema, Paulo upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo upate kuona kwa jina la Yesu. Upewe macho ukaone kwa jina la Yesu. Yale yaliyofichika kwenye macho yako, mazuri na mema, upate kuyaona kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Yawezekana katika maisha yako umekuwa katika hali ya kushuhudia mambo maovu tu na mambo mabaya kwenye maisha yako. Mazuri hayatokei, unaishia kushuhudia yaliyo mabaya. Leo pokea kupokea yaliyo mema kwa jina la Yesu. Pokea kuona yaliyo mazuri kwa jina la Yesu. Leo utakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu, ni siku yangu ya kuanza kushuhudia jambo lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo ni siku yangu ya kuanza sasa kushuhudia yaliyo mema na kuendelea. Huu ni wakati wangu wa kuyaona mema. Huu ni wakati wangu wa kuyasikia mazuri. Kila lililo ovu lililotawala masikio yangu linaondoka leo kwa jina la Yesu. Taarifa mbovu, taarifa mbaya za kutisha, za hofu kwenye masikio yangu na achana nazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ni siku yangu ya kupokea taarifa nzuri, habari nzuri, habari njema, habari njema, habari njema. Maana imeandikwa, Injili inahubiriwa, Injili inayohubiriwa ni uweza wa Mungu unayeleta wokovu. Leo wokovu uko kwangu. Hebu mshangilie Bwana kama unaamini. Kama unaamini kwamba kuna wokovu kwenye maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo itakavyokwenda. Uko mahali pa haki yako. Sema niko mahali pa haki yangu. Niko mahali pa haki yangu. Hebu ongea kwa ujasiri, niko mahali pa haki yangu. Mbona unaongea na hofu? Mungu atusaidie sana. Adui yako hana hofu. Mungu atusaidie sana. Anaunguruma, tafute namna ya kukura, ulainike, uwe mrenda mrenda, akumeze. Hana meno. Bwana Yesu asifiwe. Simba kibogoyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unayo simba wa kabila ya Yuda anayesimama kukupigania na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amesema kwenye somo la mtumishi wa Mungu nabii wa Bwana kwamba atawalisha nyama zao wale wanaoshindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atawalisha nyama zao na watalewa kwa damu yao wenyewe. Neno la Mungu ni furaha yetu. Neno la Mungu ni amani yetu. Neno la Mungu ni nguzo yetu. Ndiyo jeuri letu. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anazungumza hiki kitu kwamba watakula nyama zao, nikapelekwa mahali fulani. Mfalme Sankaribu wakati anapigana na alikuwa na Yehoshafati, Waashuru walikuwa wanapigana na watu wa Yuda, wakawatisha. Mungu akawaambia, subirini muone nitakachokifanya. Alichokifanya, jeshi lake alilitenga, hawa nao wakajipanga kule. Kesho yake Mungu aliwaambia, nendeni mkaangalie. Walikuta wote wamewawa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuta wote wamewawa. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ilikamata fahamu za wale watu, wakaanza kuonana ni maadui wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ameshika panga lakini amelishika vizuri, huyu anaona amemshikia anataka kumkata. Bwana Yesu asifiwe. Wakageukiana wote wakaangamizana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watakavyoangamizana hata wale wanaowinda maisha yako. Sema mimi. Wanaowinda biashara yao watakwenda kugeukana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaowinda ndoa yao watakwenda kugeukana. Hao wanaowinda uzao wako watageukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watakulenga wewe na silaha kwa ajili ya kulenga wewe. Pembeni wataanza kuona fulani anaanza kushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watageukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakulana nyama yao wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itakuwa lini na ni wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kwamba wewe sio kiziwi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kuwa na macho mapya kwa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ibadani siku zote wanakuja kusikiliza neno la Mungu siku kwa siku, wiki kwa wiki, lakini bado ni mateka wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateka wa adui, bado wameshikiwa mahali fulani. Kwa sababu gani? Hawajakuwa tayari kusikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawa tayari kupokea kila ambacho nabii wa Bwana na kizungumuzo. Hawajawa tayari kusema naam Bwana, tuko tayari kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Badala ya kuacha wakaelekezwa vizuri, wamezifuata njia zao, wamefuata akili zao na uelewa wao wa bla bla. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uelewa wao wa bla bla, akili zao ambazo haziko kamili, wakaiacha njia ya wokovu wa Bwana, wakaacha watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka mbele yao, wakamwacha nabii wa Bwana aliye na roho wa Bwana kuwaelekeza, wakafuata njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitasikia. Kwani mimi sina macho? Kwani mimi sisikii? Nasikia. Nitakwenda hivi hivi ninavyosikia ndani ya, unakwenda kupotea. Mungu atusaidie sana. Lakini leo neno la Mungu imekutamkia mwana JC Kingdom kwamba hautapotea tena kwa jina la Yesu. Unakwenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na unakwenda kusikia linalokupasalo kulifanya kwa siku ya leo, na wokovu wako ni leo, ukombozi wako ni leo, familia yako wokovu wake ni leo, biashara yako wokovu wake ni leo, kila kitu kwenye maisha yake wokovu ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hawa watu wameibiwa, wametekwa. Mungu atusaidie sana. Wameibiwa, walipoibiwa wakakataa. Mungu atusaidie sana. Unajua mwanadamu ni nafsi iliyo hai na ina akili. Nakumbuka neno moja linasema, wakati Yesu anakufa pale msalabani, wakati damu inaanza kudondoka kwenye ardhi, kuna makaburi yalipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makaburi yalipasuka, miili ya watakatifu waliokuwa ndani wakafufuka wakaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajanielewa, sijui kama unanielewa. Ni makaburi ya watu waliokufa zamani. Tusimame. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Umesema na mimi nimesikia. E Bwana Yesu, niko tayari kusikiliza, niko tayari kutazama unachonionyesha. Bwana Yesu, nakwenda kutazama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila magamba kwenye macho yangu yanadondoka kwa jina la Yesu.
Kila kifungo lazima kiachilie, kila gereza lazima ibomolewe, mateka wanachukuliwa. Chukua pesa zako, chukua mali zako, chukua urithi wako, chukua miliki yako, chukua ardhi yako, chukua furaha yako, chukua ndoa yako, chukua watoto wako, chukua uhusiano wako. Karabashekeriba saya rika ta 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 ripa pa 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 re ba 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 ba. Hakuna kinachokuzuia, hakuna kinachozuia. Chukua utumishi wako kokote ulipofungwa, unafunguliwa. Gereza lolote linabomolewa, gereza lolote linabomolewa, na wizi wote uliotokea unarejeshewa ulichoibiwa. Utukufu wako unarejeshwa, heshima yako inarejeshwa, nguvu zako zinarejeshwa, afya yako inarejeshwa, karabaseke, mali zako zinarejeshwa, utajiri wako unarejeshwa, kila kitu ulichoibiwa kinarejeshwa. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kwa sababu ya ukombozi wa damu ya Yesu, kwa sababu ya ukombozi kwa damu ya Yesu, kila kitu kinakombolewa, kila kitu kinarejeshwa, kila kitu kinakombolewa, kila kitu kinaachiliwa, kila kitu kinafunguliwa, gereza inabomolewa kwa sababu ya umekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ya ukombozi kwa damu ya Yesu unaachiliwa. Rakaparabasheke Riba shakarabasaya. Kataa kuzuiwa na chochote kile kufanikiwa kwako. Leo umepewa blank check, leo umepewa cheki ambayo unatakiwa ujaze, na hicho unachojaza lazima kiwe cha kwako. Ongea, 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 ongea. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Umekuja katika nyumba ya sala, nyumba ambapo unasali, nyumba ya sala ambapo kiomba unajibiwa, ambapo kiomba unajibiwa. Mahali pa haki yako, chukua haki yako, thibitika katika haki leo. Kile ulichoibiwa kirejeshwe. Ni mumeo aje ibadani leo, mrejeshe ibadani, mrejeshe hicho kilichomuiba kikamwachilie, kilichomuiba kikamwachilie. Mwizi apigwe, piga mwizi, piga mwizi, piga mwizi, angamiza wezi, angamiza mwizi, angamiza roho ya wizi isiwepo tena, kuibia mume wako, kuibia watoto wako, kuibia elimu ya watoto wako, akili zao, karabashaka, usikivu wao, katalamasaya, mali zako, mali zao, ndugu zako, watoe katika magereza, watoe katika magereza, majirani zako, watoe katika magereza, taifa lako la Tanzania, toa katika gereza, toa katika kifungo, vyote vilivyoibiwa virejeshwe, rasilimali yoyote, pesa zozote zirejeshwe. Rejesha, rejesha. Fungua kinywa chako, omba. Shakatarabosaya, nafasi yako, nafasi yako ya kazi iliyoibiwa, nafasi yako iliyoibiwa, nafasi yako ya tenda iliyochukuliwa, rejesha. Karamasekeribosaya, kila kitu kinarejeshwa kadri unavyoweka juhudi yako, kila kitu kinarejeshwa. Naona vitu vikirejeshwa, naona magereza yakibomolewa, naona kila kitu kikirejeshwa, naona kama unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Yuko malaika mkuu, yuko malaika mkuu kwa kila mmoja, malaika mkuu mtakatifu, na kwa sauti yake ananena, afungulia, fungulia, fungulia, magereza yanafunguka. Rejesha, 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 okoa, okoa leo ndugu zako, okoa leo mali zako, ardhi yako, hatima yako, afya yako, kueleweka kwako, ukibali chako, upendeleo wako. Shatalamaseke, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Uzao wako lazima utukuke, lazima uwe uzao uliotukuka, uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, lazima uonekane vile Mungu anavyotaka aione. Ramakaleka shaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mwili wa Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa moto, kwa mishale ya Bwana majeshi, kwa upinde na mishale ya Bwana majeshi, rakaparabasaya, kwa mkuki wa Bwana majeshi, nyumba yako irejeshwe, gari lako lirejeshwe, kila kitu kizuri kirejeshwe. Chukua sahihi, chukua sahihi karama yako, karama yako, utumishi wako, chakalabasaya, nafasi yako, karabashaka, kujulikana kwako, chukua sahihi, chukua sahihi, chukua sahihi, chukua nafasi yako katika roho na damu na nyama ya utawala. Tawala sahihi, miliki na kutawala, kila kilichochukuliwa kirejeshwe, mamlaka yako, nguvu yako, sauti yako katika familia hiyo irejeshwe, irejeshwe, heshima yako ikarejeshwe. Rejesha, rejesha. Hakuna kucheleweshwa, hakuna kuibiwa, hakuna kufungiwa gerezani. Wacha kila gereza likabomolewe. Kila ndugu yako aliko gerezani anaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi. Piga makofi kita Bwana majeshi. Umesema ikarejeshwe, ikarejeshwe hiki, ikarejeshwe tumishi, ikarejeshwe hiki. Tamka, ita Bwana majeshi. Adonai, Bwana majeshi Yehova Sabaoti, rapakaleka, anatuma jeshi lake rakaparamasia. Elohim Talia Talai Talika Talia Lekomparadia Rieziliemanda Shakariama Ritaremandia Rekamandalia. Haleluya yangu ni yako Bwana, haleluya yangu ni yako Bwana. Lekomparalele masia. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana.
Msifu Bwana, msifu Bwana. Karadia Masia. Inua mikono yako mwambie Baba, sema Baba, asante kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Mali zangu zimekombolewa. Familia yangu imekombolewa. Kila kitu cha kwangu, watu wangu, miliki yangu, mali zangu, utajiri wangu, nguvu zangu, uweza wangu, utukufu wangu, heshima yangu, baraka zangu, hekima yangu. Asante Bwana Yesu. Amen. Kama bado upo, mpigie Yesu makofi ya kutosha. Mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Wewe huwezi kuwa Myahudi na huwezi kuanza kuwaza hivi, Yesu anawezaje kunipa mwili wake ili nile? Anawezaje kunipa damu yake ili ninywe? Haya mawazo huwezi kuwa nayo, si ndio? Huwezi kuwa nayo kwa sababu unaelewa, si ndio? Basi Yesu akawaambia, amin, kweli kweli nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hamna uzima ndani. Sema leo nakunywa na kula ili niwe na uzima ndani yangu, nami hakika nakuwa na huo uzima. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Sema nakunywa na kula mwili wake Yesu Kristo, nami nakuwa na uzima wa milele. Kwa umeelewa, ukishiriki unakuwa na uzima wa milele. Hakuna mtu anakuwekea vizingiti, kwa sababu naelewa maana sio kwa ajili ya kula ushibe, wala sio kwa ajili ulewe, ni kwa ajili ya hilo kusudi ambalo Yesu amesema, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa unaposhiriki, jua unapokea uzima wa milele. Sema napokea uzima wa milele. Amesema unakuwa na nini? Anao. Anasema sio tu utakuwa na anao uzima wa, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ikitokea umekataa ugali, atakufufua. Hiyo ni uhakikisho kwamba atakufufua. Hakuna maneno mengi hapa. Yesu hajasema jitakase, jifanyeje. Ukishiriki una uhakika utafufuliwa. Kwa chochote ambacho kilikufa katika maisha yako kitafufuliwa leo. Chochote cha thamani katika maisha yako nasema kitafufuliwa leo. Kwa kuzingatia neno hili, hata kama tumbo lako uzao, yani mnaita nini? Lile tumbo linabeba mtoto liliondolewa, naongea na wanawake, liliondolewa, na kwambia hivi utabeba mimba hivyo hivyo. Na hata kama mwanaume hana mbegu za kiume, atakubebesha mimba hivyo hivyo. Alichukua, hebu sikia, mbegu iliyokufa ya Ibrahim akaweka kwenye tumbo la Sara lililokufa. Kicheko kikatokea, inaitwa Isaka. Kicheko kinakuja. Chochote kilichokufa maishani mwako kinafufuka. Chochote cha thamani kilichokufa maishani mwako nasema kitafufuka unaposhiriki. Amani iliyokufa katika ndoa yako inafufuka. Amani iliyokufa katika familia yako inafufuka. Kila chochote ambacho kimekupiga chenga miaka mingi, iwe ni cheo, iwe kinipandisha cheo, iwe ni chochote katika familia yako, kinafufuka, kinarejeshwa. Kile kiliibiwa kinarejeshwa katika uzuri na katika ubora wake. Kaa kwa dakika chache. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aba korida leka utukufu na heshima. Lika parabasia rabasika raba leko parama. Utukufu rabakalia leka. Usione jambo hili kwamba ni la kawaida. La kiungu. Uwepo wake uko hapa pamoja nasi, malaika zake wapo pamoja nasi. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kusimamia na kuhudumia. Malaika zake wako mahali hapa kusimamia na kuhudumia kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Leko paredia leko redia leko seketalia.
Abba Father, lima seketeredia loko paradia. Ombea, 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 ombea taifa lako, ombea taifa lako, ombea taifa lako, ombea taifa lako, ombea viongozi wa taifa lako. Oh, shakarabosaya, rabakoshaka, rabakosaya, wajazwe hekima, maarifa. Ombea taifa listawi, ombea taifa listawi, watu wakafurahi katika taifa lao kwa kushiriki meza hii ya Bwana. Kweli ikaenee, maarifa ya utukufu wa Bwana yakaenee kama maji ya mafuriko ya bahari, pande zote ya nchi hii na nje ya nchi hii, katika bara hili, katika familia yako, katika mtaa wako, katika wilaya yako, katika mkoa wako, katika kanda yako, katika taifa lako, katika bara la Afrika na ulimwengu. Fungua kinywa chako. Kala mandere kasike taradia. Kitu kipya kinafanyika. Ramandere koseke riba kosha kaleka toradia. Reka, reka, reka. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kuna mtu anajiuliza huko nje, sasa namlaje Yesu? Nyinyi mweke vitu hapo mbele yenu hapo na sijui ni nini. Mathayo 20, mlango wa 26 mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Ndio. Sasa nafafanua, alafu nitafanya vile Yesu alivyofanya. Maana amesema ukiniamini kazi hizi nifanyazo na wewe utazifanya na kubwa zaidi, si ndio? Sasa kule sio rahisi sana kumuelewa anaposema kula mwili wangu, si ndio? Sasa alichukua mkate. Waisraeli, neno mkate au tafsiri ya mkate sio ugali. Wale mkate unaitwa bofla. La hasha, ni chapati, tunaita chapati sisi, si ndio? Chapati zao zilikuwa zinatengenezwa na ngano, na kabla jalani mtini pia ilikuwa inatengenezwa na tini. Sasa ikawa ameshalaani tini, maana alikuwa ajala, maana yake ilitengenezwa kwa ngano. Bwana Yesu asifiwe. Chapati zile za kusukuma zilikuwa ni kubwa kama sikio ya tembo. Kwa hivyo ndio maana walikuwa na mega wanakula watu wote. Sinaeleka vizuri hapo? Wanaita Mazda. Wanaita Mazda. Mazda. Sema Mazda. Kwa hivyo sisi tunaita chapati, lakini kwa lugha hiyo chapati haieleweki kwa sababu ni lugha ya Kiarabu na Kiswahili na Kibantu chapati, lakini kwao ni chapati ile ile sisi tunajua inaitwa Mazda au mkate. Sinaeleka? Sasa tunataka twende taratibu, sitasoma Isaya au lazima nisome pia. Ni vizuri nisome, kuna mtu mmoja amedanganywa kule. Kabla sijagusa huo mkate lazima nisome ili tuone uhalisia fulani, kwa sababu shetani amedanganya na anaendelea kudanganya. Tunamwambia kuanzia leo stop, na ataacha kudanganya. Nawaambia nilivyosema stop, amestop. Mtaelewa. Tufungue Isaya 53. Cha kwanza ni hiki: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mstari wa kwanza huo. Sasa nataka uelewe nani amefunuliwa neno la Bwana na mkono wa Bwana uko na nani. Sina namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani, na ni nani anaweza kusadiki habari tuliyoileta? Kwa lazima tuiangalie sasa na Yesu anavyosema hatua kwa hatua, si ndio? Hata nisome yote. Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alivyopigwa na wale wa Roma na marungu yenye misumari karibu uso wake na ngumi, maana alifanyiwa kama punching bag ya kufanyia mazoezi ya ngumi.
Wanajeshi walikuwa wanampiga usoni, taa hizi zikapasuka, wakapiga, wakachukua rungu zenye miiba, bamiza macho, damu zinatoka. Chukua taji ya miiba, sio midogo midogo, bandika kichwani kote. Sinaeleweka vile hapo? Damu zinachuruzika, piga huku tena. Wakaenda wakamweka mahali, wakamcharaza viboko 39, alafu mijeredi tena 39. Mijeredi ile, mjeredi mmoja ulikuwa na ndoano 7. Kwa hivyo akipigwa hivi, ule mjeredi unamzunguka, alafu nashika nyama, wakivuta hivi inatoka na nyama. Kwa hiyo usifikiri alipitia mateso madogo kwa ajili yako na mimi. Najua tangia sasa utambeza Yesu tena. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Maana yake kuna mtu hapa atadharauliwa wala atakataliwa tena na watu. Alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, hatukumhesabu kuwa kitu. Kuna mtu anahesabika katika familia yake sio kitu. Kuna mtu anahesabika katika jamii yake kama sio kitu. Na kuambia Yesu alidharauliwa kwa ajili yako. Na tangu sasa uthamani wako utaonekana unaposhiriki. Kuna mtu ana huzuni nyingi, yani siku zote anajua masikitiko. Na watu wakikuona wanaficha nyuso zao, wanasema huyu naye atatupa nini? Itaeleweka baada ya leo. Nasema itaeleweka baada ya sasa. Sasa sikiliza, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Masikitiko Yesu alishachukua, hakuna mtu atasikitika tena. Nasema hutasikitika tena. Amejitwika huzuni zetu. Alishajitwika huzuni zetu. Kwa hivyo kuna mtu hapa baada ya leo, baada ya sasa hatahuzunika tena. Nasema Yesu amejitwika huzuni yako, ndio maana unashiriki. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, kumbe ilikuwa ni kwa ajili yetu. Bali sikiza, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alijeruhiwa kwa makosa ya nani? Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema nimepona. Na baki nimepona. Vidonda sana, unaiona vidonda vidonda. Unaona vingine vimetoka kabisa. Vidonda vidonda. Unaviona. Kwa ni mkate usikiwa chachu. Huu mkate tulipoambiwa tutengeneze meza ya Bwana mara ya kwanza, Bwana alitupa ufunuo namna ya kufanya hiki, alimpa mama pamoja na mchungaji. Unaona ilivyo? Unaona ilivyo? Kuna kubaliana, Yesu alichubuliwa, Yesu alijeruhiwa, Yesu alipigwa, ana vidonda. Hata Tomaso baada ya kufufuka, Tomaso akasema sitaamini mpaka nishike vidonda, si ndio? Na Yesu akasema njoo ushike, maana yake alikuwa na vidonda, si ndio? Na akasema tofauti yangu na yule shetani ni kwamba shetani hawezi kuiga wala hana hivi vidonda. Kwa hivyo mara nyingine naweza kusema kama Mungu ni mweupe, basi shetani ni mweupe. Lakini najua malaika wote ni weusi na Yesu alikuwa mweusi. Kwa tofauti ya Yesu na shetani ni kwamba shetani anaweza kujigeuza kwa malaika wa nuru. Maana yake ni nini? Shetani hana vidonda. Tunaeleka vizuri hapo? Nataka nisome nimalizie kabisa ndio tuanze process. Mnakubali na hilo? Kwa hivyo kwenye mkate tumeshaelewa, si ndio? Tusome. Tuendelee kusoma. Ni Mathayo 26 mstari ule wa 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, nyweni nyote katika hiki. Okay. Tutaelezea kwa nini tumegawa hivyo, lakini imetoka katika chombo kimoja. Tunaelewana vizuri jamani? Okay. Kwa ni kile kile hicho tunachokinywea ni kitu kimoja, kile kile tunachokunywa ni kile kile. Haya. Anasema sasa nataka kujua nini kilichowekwa ndani ya hicho kikombe. Si ndio jamani? Maana amesema ukinywa damu yake Na mwili wake. Mwili tumeshajua ilikuwa ni chapati, si ndio? Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Na tulia hapo. Kwa hivyo kikombe hicho kilicho ndani ya hicho kikombe ni kwa ajili ya agano, si ndio? Pia ni kwa ajili ya ondoleo, ni kwa ajili ya watu ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaelewana vizuri hapo? Ninawauliza, maana mimi nilikuweko Pentekosti, nikawa kule nilikuwa nafunga pia akili zangu, mawazo ya kushoto na ya kulia, na nje yangu iwe giza. Nieleweka vizuri hapo? Nilikuweko kama altar boy, pia nilikuweko Pentekosti, tulikuwa nakula biskuti na soda. Tunaeleweka vizuri hapo? Huku niliko altar boy nilikuwa nasubiria watu wakishaondoka, naenda kuyachukua mengi na kunywa, napasua chupa, napiga mnyweso. Tunaelewana? Hiyo ni mimi. Naenda na wewe taratibu. Nauliza, sababu ya Yesu alikunywa peke yake, aliwapa watu wote wanywe? Na wauliza, Yesu alimpa mmoja anywe kwa niaba ya wote au aliwapa wote wanywe? Kwa hivyo ukiona mahali ambapo mtu anakunywa mwenyewe hawapi watu wote, maana yake hataki wale watu waondolewe dhambi na wasifufuliwe, si ndio? Na uendi kutubu dhambi zako kwa mtu, unatubu dhambi zako kwa Mungu Baba. Na Yesu ndio mwana-kondoo achukue dhambi za ulimwengu. Si naongea na watu sahihi? Kama wangekuwa sahihi wangepiga makofi, lakini kama ni wakule basi. Lakini kuna mfu anatoka katika kaburi. Kaburi ambalo dini na madhehebu yamekuwekea, leo unatoka. Na upofu ambao umekuwekea siku zote, leo macho yako lazima yaone. Na aina yoyote ya uziwi ambao umekufanyia kwa uchawi, kwa kutia kitu chochote, iwe majivu, iwe namna hiyo ya ushiriki, leo masikio yako yanazibuliwa na hakuna anayekuzuia kusimama na Yesu Kristo. Hamjui kitu kiko serious katika roho namna gani. Malaika wanavyoshangilia, naona wengine wamechukua mikuki, wengine wana upanga, wengine wana mishale, wengine sijui nini hivyo. Ni silaha. Wanajua atakachofanya nacho. Atakayeinuka baada ya hapa kutetea dini yake, shauri zako. Na waambie iliyo kweli. Mkiona Donald Trump amekuwa rais, ujue jengo la Yerusalemu la hekalu ambalo Solomon alijenga litajengwa mara ya tatu, na mpinga Kristo ataanza kujiinua, ila tuwe kitimoto. Maana wakati wa utawala wa Roma, wakati Yesu yupo, ilikuwa ni nguruwe ndiye alikuwa nembo ya serikali ya Roma. Na ndio maana Yesu alitoa yale mapepo na mapepo yakaomba yaende kwenye nembo yao ambayo ilikuwa ni mapepo, nguruwe. Wakaenda. Kwa watakapotoa nguruwe, Waisraeli ndipo watagundua huyu sio Yesu tunayemsubiria, sio Yeshua Masia. Ndipo watajua sasa pale watageukwa. Watageuka na Saudi Arabia, nchi zote ambazo zinajifanya zina amani na yeye, tageuka na mpinga Kristo, tageuka na Urusi, tageuka na China. Watasema tunawamaliza sasa, tunawasagasaga. Iran inaenda kupigwa muda si mrefu. Sasa Iran nafikia, Iran haiwezi kumaliza Israeli, Israeli itamaliza Iran. Sasa ile itatia hasira kwa ajili ya Urusi ambaye ni Og. Kuna Magog na Og. Og ni mtu, sio taifa, ni mtu ambaye anaitwa Putin. Tuache hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pa vita vitaanzia ni Gaza, pale pale bonde lile la Sharon. Ni hapo hapo vita inaanzia, kwa sababu pale kuna bahari inaitwa Bahari Nyeusi yenye utajiri ambayo dunia nzima haina, ambao ulisikia Yesu alitembea juu yake. Hicho ndicho kinachotafuta, sio Israeli. Yesu oye. Kwa wakati huo kanisa litakuwa limesha nyakuliwa. Kwa unyakuo umekaribia kuliko nyakati zote. Alafu ndipo Yesu atatokezea kuokoa taifa la Israeli. Kwa hivyo kumbuka, kizazi hiki hakitaondoka mpaka yote ambayo Yesu amesema mpaka kuja kwake itimie. Kizazi kipi hicho?
Baada ya Yesu kuwepo wakati ule alilaani Yerusalemu. Miaka 7 baada ya Yesu kufufuka na kupaa, Yerusalemu ilikuja ikaondolewa kabisa. Na kila kitu cha ibada na vitabu vyote vya ibada serikali ya Roma ilichukua, viko Vatican. Lakini Israeli kwa ujanja wao inaonekana walienda wakachukua vitu vingine. Mnanielewa? Hata hii Biblia kuna vitabu karibia 36 ambavyo havipo. Achana na ile Biblia nyingine ambayo ina vitabu 80 sijui ngapi ile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitabu ambavyo havipo kwenye hii Biblia. Lakini haijalishi, ambavyo vimefichwa. Sasa Yesu akasema Yerusalemu ing'olewe, na iling'olewa jiwe kwa jiwe liliondolewa. Kwa hivyo tangu wakati huo Israeli haikuwa na taifa tena. Mnanipata vizuri hapo? Miaka na miaka ikaenda, miaka 1000 ikapita, miaka 1000 na mia ngapi ikapita, mpaka vita vya dunia ya pili ilipoanza, ndipo ilipoisha mwaka 1945, ndipo Israeli ikatafuta namna ya kupata taifa lao. Kwa hivyo taifa lao likapatikana halali mwezi wa 5 mwaka 1948. Mwaka 1948 mwezi wa ngapi? Wa 5. Sasa nataka nizungumzie kizazi. Sasa ndipo Israeli ikapatikana tangu Yesu alipoisema wakati ule, miaka 7 baadaye kupaa ikaharibiwa. Sasa ndipo Israeli inaanza, kizazi kinaanza tena cha nini? Cha taifa la Israeli. Mnanielewa vizuri hapo? Na kizazi kimoja ni miaka mingapi? 100. Kwa ukisoma Luka 1 mpaka mstari wa 24, hayo ni mambo yalishatokea. Na pia yanahusu mataifa, ni mambo machache yatakayohusu mataifa. Mstari wa 25 kuendelea, Luka 20 na 22, 24. Bwana Yesu asifiwe. 22. Naeleka vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 mpaka mwisho ni kuhusu mambo yajayo kwa wakati huu. Kwa Yesu akasema kizazi hiki hakitapita kamwe. Kipi? Hicho alikuwa anazungumzia cha Waisraeli, adha kuu itakaowapata, maana wataingia kwenye mkataba wa miaka 7 wa amani kati yao na Palestina. Kwa miaka 3 wataonekana kama kuna amani. Inaelekea nusu ya miaka 3, miaka 3 na nusu, watageukwa. Kwa pale ndipo anawaambia Waisraeli, ukiwa juu ya paa usishuke. Ukiwa wapi na nyinyi tokeni muende nchi zingine kama itawezekana. Lakini wakati huo mataifa neema yao ya wokovu itakuwa imekwisha na watakuwa wamenyakuliwa, watakao kuwa wamekuwa tayari. Sasa jumlisha mwaka 1948 jumlisha mara 100 na 100 inakuwa miaka mingapi? 2048, si ndio? 40 na ngapi? Tumebakisha miaka mingapi? 23 na miezi miwili. Sasa walitaka watangaze mpinga Kristo mwakani 2025 kwa sababu tupo na sijafa na watakatifu wengine wapo, hawatakaa watangaze hilo swala. Niliwaambia wataleta magonjwa kila namna, nikawaambia itakufa kule kule, yani wanapotangaza ndivyo itaenea. Wakasema si iko na monkeypox nini? Ugonjwa nini? Nyani nini? Homa ya nyani ilikufa tangu saa zile zile walipotangaza. Yaani kile wanachotafuta ni kufunga midomo na kufungia watu. Kwa wameanzisha na kujenga miji inaitwa miji 40 kwa dakika 15. Wameanza kule Ulaya. Inataka iende. Nikamwambia kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Ni kama corona tu. Ni feki. Hata carbon hewani hapa ni 0.003. Lao kile sasa hivi wanasema ni 4. Wametenga bilioni sijui ngapi 200 kwa ajili ya kuongeza ujinga tu. Kwa leo unaposhiriki hili jambo, dhamiria kuondolewa dhambi zako. Jamani, Yesu oye. Kwa hivyo najua Watanzania na Waafrika Mashariki na dunia imenielewa sasa. Usifikiri naongea na nyinyi tu hapo. Hiki kitu kirushwe kisirushwe ni roho inasambaa katika roho. Naweza kuwapa mifano mingi tunaombea hapa yanatokea. Sawa? Mkumbuke hata nchi hii kabla Dr. Magufuli hayati Kabla hajasema nchi hii hakuna kufungiwa, nilishatangaza hakuna kufungiwa, si ndio? Si mnakumbuka? Ni roho inatenda kazi. Sina kishawishi. Sijui kutabiria mtu anipe hela kwa uongo. Na sijawahi kutabiria mtu atoe hela. Na hatujawahi kuchukua sadaka ya mtu ili tumuombee. Haipo. Hizo sio za Yesu. Na hatujawahi kuuza mafuta sijui nini. Tunajua mafuta yanatumika Yesu akituagiza, lakini sijawahi kuambia leteni hela au leteni hela niwauzie mafuta nini? Eti chupa. Hata hii meza ya Bwana umetoa hela. Kwanza Bwana aliponiagiza pale, mimi nikawaza nikasema, kinywaji hakipo. Nikaanza kuweka mambo. Mambo yakagoma. Sina leka hapo. Maksudi tu. Kumbe mama yeye anajua kuna hicho kinywaji ambacho tunataka kusema ni kipi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji naye akaitika kwenda kutengeneza mikate bila kujua hicho kinywaji kitatokea wapi. Sina eleka hapa. Nakuja jana hapa nakuta dumu mpya ipo. Na ndani nauliza, mama ananiuliza, kwani ulikuwa unajua ipo? Anasema yeye. Anasema mbona ilikuwa dumu mpya hapa ipo tu siku zote. Siku nikasema ndio maana mambo yakagota kule, ili nielewe Yesu akiagiza ana njia zake. Sio kujitutumua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini dunia imeshaelewa. Hawatadanganywa tena. Hakuna mtu atakunywa, ngoja ninywe hii kwa niaba yenu wote, kwa sababu gharama ni kubwa ya kuwapa nyinyi. Ondoleo la dhambi ilimgharimu Mungu afanyike kiumbe. Kwa huwezi kuniambia hichi kinywaji huwezi kugharamikia ili kanisa hilo unalosema kanisa au watu wanaotoa sadaka zao wasiondolewe dhambi zao. Au usinidanganye Bwana. Huo ni utapeli tu mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajua kudanganya. Mtu kama mimi anasema nataka hela. Wao hata mtu akifa na hajalipa zile sadaka za wapi, mnaita jumuiya wapi wapi, hawaziki mpaka umetoa, si ndio? Kati yangu na mimi naizika bila kutaka hela na wao, nani anataka hela? Nani anatumikia hela? Wao, sio mimi. Mimi natumikia Yesu mwenye hela. Ndio maana huduma hii na kujibu. Askofu unayetazama na kujibu, na wewe mchungaji, na wewe ulifundishwa akili mbaya na kujibu. Alipoambia ndugu yangu Paulo mtume anapoongea na Wakorintho kwamba wale nyumbani kwanza wajichunguze, maana yake ni Wakorintho walifika mahali walikuwa na vipawa vyote na wanawake ndio walikuwa wanatawala kanisa. Sasa ilifika mahali siku ya meza ya Bwana haiwi na maana kama meza ya Bwana kwa ajili ya kuwaponya, kuwapa uzima wa milele. Kwa sasa walikuwa wanafanya nini? Siku ya meza ya Bwana hawapiki nyumbani kwao, wanaenda hekaluni ili waweze kushiriki. Kwa hivyo walikuwa wanataka washibe kwa kile kinaitwa meza ya nani? Ya Bwana. Alafu walikuwa wanagombania divai, walikuwa wanagombania mikate. Sababu hiyo Bwana alikasirika, ikasababisha wengine wakafa wakiwa vijana, wengine wakasababisha wakawa na maradhi na magonjwa, kwa sababu wameitumia kinyume. Kama ileti uzima italeta magonjwa. Sina watu hapa ukitumia vibaya. Ndio maana watu huku wanatumia ile nyeupe na hawanywi hiki, wanajikuta wanatambika, wanaenda makaburini, wanaroga, wanafanyia kila kitu kiovu, kwa sababu hawana Yesu. Mtu yule anataka kushiriki ale nyumbani kwanza ashibe, ili aje ashiriki meza ya Bwana namna ya maana yake inavyotakiwa, kama Bwana alivyochukua usiku ule, akachukua mkate akaubariki, akachukua kinywaji akashukuru. Sinaeleka vizuri hapo? Iwe kwa maana yake, ili mwe na uzima, mfanikiwe kile na kile, akawaelezea. Kwa hiyo wale walikuwa wanagombana, wanagombania mkate, wanagombania divai, na walikuwa wanalewa kanisani, ambayo sasa ukisoma vizuri anawaambia msilewe kwa mvi. Walikuwa wamepoteza maana kabisa ya kile ambacho Yesu alitaka wawe nacho. Ndio maana alikuwa anawaambia wajichunguze. Mimi niliwahi kuambiwa nijichunguze Pentecost Bwana, nilijichunguza. Alafu nikaona nina dhambi kuliko mtu yeyote, nikaacha kushiriki. Kumbe ningeshiriki dhambi zangu zifengaje? Lakini nashukuru sikushiriki kwa sababu kile kitu kilikuwa magumashi, kwa sababu ni uongo mtupu.
Sio damu ya Yesu na sio mkate wa Yesu. Ndio maana unaweza kukuta makanisa haya, unajua kuna vituko vingi watu wanaenda kwenye kwaya, wamejaa waume za watu na wake za watu, lakini michepuko na vijana hivyo, michepuko, uzinzi tupu. Na wazee wa kanisa ndio usiseme ni kiviwembe, lakini wao kanisani. Kwa hivyo akachukua mkate, akasema, akainua, akabariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu ambao ni chapati kwetu. Neno lako linasema ni mkate, kwa kuwa wewe ndiwe mkate ushukapo kutoka mbinguni, chakula cha kweli. Nami kama mtumishi wako, Yesu Kristo, wakili wa siri za Mungu, naruhusu baraka yako ikawe katika mkate huu, baraka yako inayotajirisha walochanganya huzuni nayo, kwa kuwa umechukua huzuni wetu na masikitiko yetu umejitwika, na kila anayeshiriki akabarikiwe na mwili wako ambao nimeushika sahihi. E Bwana wa utukufu, ikawa hivyo ulivyonena, nami najua imekuwa katika jina lako Yesu Kristo, amen. Wape mikate. Akachukua divai, akachukua kikombe, akashukuru. Kila mmoja mwenye kikombe, shukuru Bwana Yesu kwa ajili ya damu yake. Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, nakushukuru kwa damu ya mwana wa pendo lako, damu ya mwana kondoo inayoshinda kila sumu ya nyoka. Asante kwa damu yako Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu, kwa ajili ya ukombozi wangu. Napokunywa kila sumu ya nyoka inaharibiwa na inageuzwa kwa kirutubisho cha mwili wangu na roho yangu na nafsi na akili, na hakinikwamishi katika utendaji katika kazi yako. Chakula changu ndicho hiki ambacho umenipa, niyafanye mapenzi yako na kuimaliza kazi yako. Na mapenzi yako ndiyo haya, nikujue wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyempeleka. Na hii ndiyo kweli ya kwamba amekuja naye ameniagiza nile mwili wake na kuinywa damu yake, maana mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji cha kweli. Asante Baba kwa damu ya Yesu, na asante Bwana Yesu kwa kutoa mwili wako na damu yako kuwa chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni, ambacho nakula sasa naishi hata milele. Amen. Kila hali iliyokuwa inakusumbua, iwe ni hernia, iwe ni ini, iwe ni figo, hiyo hali imeisha. Hiyo hali imeisha kabisa. Kwa yoyote aliyeshiriki alikuwa na tatizo lolote la namna yoyote, nenda ukajitazame kwa hao madaktari waliokuambia kwamba unacho. Umefunguliwa kabisa. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana kwa damu yake na kwa mwili wake. Hii ni package ya kipekee. Mwambie asante kwa kuturuhusu kula mwili wake. Wewe mshukuru kwa ajili ya matokeo, mshukuru kwa ajili ya matokeo. Yale uliyoomba, elewa yametokea. Nayo ni yako, nayo ni yetu, yote ni yako na yote ni yako. Yametokea na yote ni yako. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa damu yake. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusimamia jambo hili. Asante kwa malaika zako wakuu watakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ibada ya kipekee. Asante Bwana Yesu kwa ruhusa yako kutumia damu yako na kutufunulia ufunuo wa neno lako. Asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu wetu. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante Mfalme wangu. Asante Baba yangu. Asante Baba yangu.
Asante kwa ajili ya JC Kingdom Family. Asante kwa ajili ya watumishi wako ndani ya huduma hii. Asante kwa ajili ya utendakazi na vitendea kazi. Asante kwa watu wako wanaojitoa na kutoa, wanaojitoa kwa ajili yako na kutoa nguvu zao, kutoa taaluma, kutoa karama, kutoa muda, kutoa kila kitu kwa ajili wewe utukuzwe ndani ya huduma hii. Lihimidiwe jina lako, lisifiwe jina